Wa barakatuhu. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi alkarim. Amma ba'du. Yaqulu Maula: wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Zanguna penzi watukufu, sisi na wenzetu na waliotangulia na watakaokuja, tuko katika msafara wa akhira. Kuna safari za aina mbalimbali hapa, lakini uhakika wa kufika safari hizo una shaka, lakini safari ya akhira haina shaka yoyote. Mayadini alhaq sidq, akhira kunataka ukweli. Mjanja mjanja hafiki, sema hafiki apokelewi. Hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, wale wa kweli tu ndo watanufaika na huo ukweli wao huko. Tena wale wababaishaji hata muda wa kuulizwa hakuna. Liyasala as-sadiqina an sidqi, hata atakayeulizwa mkweli. Waliyajzi as-sadiqina an sidqi. Kwa hiyo ni viwanja vya wakweli. Unataka uwe mkweli na ufanye maamuzi ya kweli, ndo safari ya akhira kwako itakuwa ya kweli. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo aya hiyo tuliyosoma naashiria waman arada al-akhirah, na yule atakayekusudia akhira. Kwanza weke nia, faisalatul qalbiyya, maamuzi ya ndani ya moyo wako na katika nafsi yako kwamba mimi safari yangu ya akhira, wala altaftu ila yaminan wala shimal, sitoangalia kulia wala kushoto, mimi naiangalia akhira. Kwanza safari ya akhira, ili uende salama na upite vile vizingiti vyake, inabidi ufanye maamuzi na nafsi yako, uelewe kwamba ni mapambano, kuna dunia, kuna matamanio, kuna imtihanati mukhtalifa, majanga aina mbalimbali, lakini haya hayatokuwa kizuizi kwa ajili ya safari yangu ya akhira. Mimi naangalia akhira. Kwa hiyo kwanza weke nia hiyo, bila hapo ukifeli hapa umefeli. Ikawa akhira yako ile Wahindi wanaosema janchoranekelie, ya kujitoa toa muhali, angalau huna ule ukweli, umefeli. Kwa la kwanza ile, ndugu zangu, tudhamirie hasa nahnu abnaul akhira, kwamba sisi bwana ni wana akhira na tunaelekea huko. Jambo la pili, baada ya kuweka hiyo nia na maamuzi madhubuti baina yako na nafsi yako, wasaalaha sa'yaha, sa'yu, akaiendea mbio hiyo akhira. Kumbe akhira inataka iendee mbio, uwe serious kuhusu akhira yako, unaitathmini asubuhi na jioni, sio na kwenda kwenda tu ili mradi imekuwa sawa, haikuwa sawa, nimewahi sawa, sikuwahi, nimefanya, sikufanya, imekamilika, haikukamilika, basi hogea. Hakuna cha hogea eti ndio ishakuwa. Hapana, lazima uwe madhubuti. Wasaalaha sa'yaha, akaiendea mbio hiyo akhira. Lakini hiyo maf'ul mutlaq nayo litabyini kaifiyatu sa'i, akaiendea mbio hiyo akhira, sa'yaha, namna ya mbio za akhira. Hapa ndo mwenye mushkil, kwa sababu baadhi yetu sisi tunajua kuna amri, mfano kuna swala. Swala ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini nitaswali nitakavyo. Tumeshindwa kuelewa kwamba swala ni amri ya Mwenyezi Mungu na namna kuswali vile vile, swala inaswaliwa vipi ni amri vile vile, si vitu viwili tofauti. Swala ni amri, wa kaifiyatu salati ni amri vile vile. Mbio za kuiendea akhera hiyo ni amri, lakini tunaziendea vipi? Wasaalaha sa'yaha, kaiendea mbio hiyo akhira, sa'yaha, namna mbio za akhira tunavyotaka. Kama Mwenyezi Mungu angesema kidogo wasaalaha sa'yahu, akaiendea mbio hiyo akhira namna anavyotaka yeye mwenyewe, kidogo ingekuwa afadhali. Ripua ripua unasubiri janna, lakini habari haipo. Sa'yaha, namna akhira anavyotaka. Na kila mmoja anajua ukitaka upate faida katika kilimo lazima ulime namna kilimo kinavyotaka, sio unavyotaka wewe. Ukitaka faida katika biashara lazima ufanye biashara namna inavyotaka biashara, sio namna unavyotaka wewe. Wahaluma jara. Lakini akhira tutaipata namna tunavyotaka sisi, sio namna ya akhira inavyotaka. Hapo umefeli. Wasaalaha sa'yaha wa huwa mu'min mukhlis. Sharti tatu hizo. Anafanya yote hayo kwa ikhlas, kwa iman na yakini anachokifanya.
Si mambo ya kubahatisha bahatisha. Jawabu ya man faulaika kana sa'yuhum mashkura. Safari ya akhira, ndugu zangu wapenzi watukufu, mitihani ipo na mikubwa ndio hii. Bijanibi khaliqin wa hunaka makhluq, upande mmoja kuna viumbe, upande mmoja kuna khaliq, muumba. Hakuna aliyofanikiwa atakayefanikiwa mpaka kiyama, eti kwa sababu tu alijipendekeza kwa viumbe akawapenda, wakapendana, wakatangazana, lakini akamsahau muumba, alafu akafanikiwa. Hakufanikiwa, hafanikiwi mpaka kiyama. Allah afanyi hivyo hata siku moja. Kwa hiyo panapo mukabala baina al-khaliq wal makhluq, alaika bil khaliq, shikamana na khaliq Allah subhanahu wa ta'ala, ndio njia pekee. Mtihani wa pili kuna al-a'mal wal ashya wal amwal, kuna amali, matendo ya kheri ya aina mbalimbali, ndio mitihani yenyewe. Lakini upande wa pili kuna al-ashya wal amwal, makorokoro, vitu vya aina mbalimbali na mali. Allah hakufanya, hafanyi, hatofanya mpaka kiyama. Eti kuna yoyote katika dunia hii alifanikiwa kwa sababu alishikamana na makorokoro na mali na mapirika yake, hakujali amali, hakujali amali. Amali kwake ni kiberenge, kitu cha ziada. Kamaliza yake ndo atakumbuka swala, kamaliza yake ndo atakumbuka dhikri, kamaliza yake ndo Quran yake. Hajali amali, akaingia katika yao makorokoro, alafu akafanikiwa. Jambo hilo halipo. Kila kitu kwenye amali. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falunhiyannahu hayatan tayyiba. Unataka maisha mazuri katika amali. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Unataka utulivu wa moyo, huna njia nyingine, haina badala, ni kwa amali. Walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmi. Unataka amani, ulaika lahumul amn. Amani ni imani na amali. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardh. Unataka baraka, imani, amali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo ndugu zangu, nao ndio mtihani wenyewe. Eti upande mmoja una makorokoro, vitu vya kidunia, na upande mwingine kuna amali. Wewe ukaelekea makorokoro, usizijali amali. Usizijali amali. Kwanza za amali zenyewe, kuna amali mtu anafanya za msimu, za kujisikia sikia. Ameona nafsi yake inataka atafanya, nafsi yake imekataa hafanyi. Wa minan nas man ya'budu Allah la harf in asabatu khayran itma'anna bih wa in asabat fitnatun qalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu harfi, kasimama kule kona kule, anaangalia mazingira, inasabahu khairan, mambo yake akiona supa mazuri, maana yake ndio uko mstari wa mbele. Wa in asabat fitna, akipata kijimtihani kidogo tu, nqalaba ala wajhi, anakula kona, haonekani tena. Allah anasema hizi ibada za mazingira hizi na za msimu, khasira dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Akhira, ndugu zangu, kumalizia, kuna mukabala baina dunya wal akhirah. Huku kuna dunia upande mwingine, upande mwingine kuna akhira. Allah hakufanya, hafanyi na hatofanya mpaka kiyama. Kwamba kuna mtu eti kafanikiwa kwa sababu tu aliikumbatia dunia kisawasawa, wakakumbatiana kisawasawa na akaisahau akhira, alafu akafanikiwa. Jambo hilo halipo. Siku mbili tatu Mwenyezi Mungu anaweza kukuachia, tamatta bikufrika qalila, tamba na huo ushenzi wako kidogo, falyadhaku qalila, acha wachekecheke siku mbili tatu, waliyabku kathira, lakini huko mbele ya safari kuna vilio ambavyo hakuna mbembelezaji. Kwa hiyo jambo halipo ndugu zangu, ni mtu aikumbatie dunia asijali akhira afanikiwe, hilo jambo halipo. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tuelewe mitihani hiyo. Kuna khaliq, makhluq, si mtu mtangulize muumba mbele ya viumbe. Kuna a'mal na kuna ashya, kuna matendo ya kheri na kuna makorokoro mbele ya mukabala. Tutangulize a'mal na kuna dunia na kuna al-akhira, wala al-akhiratu khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.